Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Naam, nilikuahidi kupitia hapa hapa kwamba nitakuletea mwendelezo wa kesi inayowakabili waliokuwa viongozi wa Simba, mwenyekiti, makamu mwenyekiti pamoja na kiongozi wa usajili enzi hizo, ambapo unaambiwa kwamba uamuzi kesi ya Kaburu na Aveva umeiva. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe. Hatimaye kesi inayowakabili waliokuwa viongozi wa Simba Evans Aveva na wenzake inatolewa uamuzi Septemba 17 kama wana kesi ya kujibu au la. Na upande wa serikali jana ulifunga ushahidi. Kesi hiyo inawakabili aliyekuwa rais wa Simba Evans Aveva, makamu wake Godfrey Nyange na aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba Zachariah Hans Pope. Katika kesi hiyo mashahidi wapatao 10 wametoa ushahidi wao kwa nyakati tofauti tofauti mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Shahidi namba 9 na namba 10, shahidi namba 9 na namba 10 walitoa ushahidi wao mbele ya mahakama jana katika kesi hiyo ambayo inaongozwa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Shahidi namba 9 E9955 Detective Faustine Emmanuel Mashauri ambaye anatoka katika maabara ya uchunguzi wa maandishi ya polisi makao makuu jijini Dar es Salaam aliielezea mahakama kuwa Septemba 4, 2017 akiwa kwenye maabara ya uchunguzi alipokea bahasha iliyofungwa ikitokea kwa mkurugenzi wa TAKUKURU na kukuta kuna vielelezo pamoja na barua ya maombi ya uchunguzi. Vielelezo hivyo ilikuwa ni pamoja na hundi ya CRDB, fomu ya kuhamasisha fedha kutoka CRDB kwenda benki nyingine pamoja na sahihi na majina. Shahidi aliambia mahakama kuwa alianza uchunguzi na aligundua kuwa zile sahihi zilifanana kabisa na wahusika ambao ni Nyange na Aveva, na akaandika ripoti na kuirudisha TAKUKURU. Kwa upande wa shahidi namba 10 Ledson Gideon Kasulwa kutokea kampuni ya Wafem Tanzania Limited ambaye anadili na mizigo kutoka nje kupitia bandari alisema Simba ilikuwa na mteja wake na ilimpa ombi la kutolewa nyasi zao bandia bandarini, na ambaye alileta nyaraka za kutolewa mzigo aliagizwa na Aveva. Baada ya ushahidi huo, Hakimu Simba alisema kuwa kesi hiyo itatolewa maamuzi na kufahamu kama washtaki wana kesi ya kujibu au la Septemba 17 mwaka huu. Pia tutakuletea kitakachojiri Septemba 17, nini itakuwa hukumu ama nini itakuwa hatma yao kupitia hapa hapa. Mimi ni Sport Lady Ray Kavishe, endelea tu kuungana na sisi. Pia unaweza kuacha maoni yako kuhusiana na swala zima hili la kesi hiyo ya kina Aveva hapo katika comment section. Bana, Rehema Kavishe ndo langu jina. Tuchekiane kupitia mitandao ya kijamii @RayKavishe. Nikutakie tu wakati ulio mwema, endelea kutufuatilia.